Hiyo mita.
1.6 M. Mnakula nini?
Watu lazima wafie jo.
Kwani msee amededi ni nani?
Bruh.
Ni politician.
No, even at the end of the day,
Wamesema ni nini ya Luo artist?
I think a Luo artist.
at the end of the day, master, huwezi patia family 60,000 alafu patia wageni
Ngoja. Hii ndio kitu inanisumbua.
1.6.
1.6 million ya chakula.
1.6.
Mtu akule kwao,
Kama kuna sushi, mnaniambia hiyo pesa inaenda kwa sababu what the
si ukule kwenyu.
Kama
hell?
In fact, unafai kuwa na imani, lakini may had, I don't know if it's true, kama kuna Mluo hapa, that kuna zile culture zenye usipokula kwa matanga yao mtaongelewa vibaya kwa kiji.
umeshiba.
Sasa hizo ndio vitu tunafai ku get rid of them, unanielewa?
True, true. Kuna vitu kaa hizo.
Juu mi umeniacha na 60K, sio kama si oble oble imeisha, ukishapiga oble mbili umeelewa?
Ndio hiyo.
60K is not impactful for a family that has lost someone that influential. Ndio mweke basi hiyo Ephraim 10, tunanielewa? So hata ingekuwa 660 million ningesema basi huyu msanii alikuwa, unanielewa?
Maze.
Ebu ngoja, niko na swali. Otis, ng'ombe moja ni mangapi? 50 60.
Basi walibuy ng'ombe 40, master. Hiyo ni 2 million.
Hey!
Ng'ombe 40 ni 2 million.
What's up? What's up? What's good?
Yes.
I'm back.
Finally. Mambo ya kukuja ukipotea potea kama Kenya Power.
KPLC stima.
I'm under the weather.
At least leo tuko na msanii. Msanii kutoka Qatar. Ameimba huko, ameimba bongo.
Habibi.
Sasa mimi niko na ngoma na Kapitani.
Hey, inaitwa
Sio mnafaa mnaanza show na ina record kweli.
Inaitwa?
Kwani mimi sio creative.
Usiteme.
Eh? Kapitani, mimi nishatoa ngoma remix.
Na master huyu mwingine.
Wewe.
Master VK ni mabuda.
Mana rrr.
Nasikia wewe ndio uliwapiga picha na Babu Owino.
Babu kwa sababu vijana wa East washikane wapige mziki vita. Vita bado watu watafute pake.
But usanii yako bado unasukuma ama uliona uingie production?
Yaani msanii tu ni ngoma sijatoa.
Ah.
Content iko kwa kichwa nikitoa.
So I record. Wewe yako I record kweli.
Haja record kweli.
Yangu ina record internally, si externally.
But umekuwaje mzee?
Alhamdulillah, nashukuru. Every day above the ground ni blessing, master. Yes.
Wewe.
Maquote tu.
Media trained, bro.
Wewe. Tumesema umekuwaje fiti fiti.
Kumbe hizi ndio vitu zenye zinafanyikanga kifua mzee.
Manze.
Hakuna mchezo.
Kwani mkuingia shule, master?
Ay, tafadhali.
Si unaingia, lazima ukuwe unajua kuwa balance.
Usicheze enyewe wakipiga ile project fulani bro, project 47, wanaenda hapo hivyo kwa gava wanapiga hii shughuli.
Lakini anawachukua.
Mbaya. Maskonyo nya.
Mimi nakwambia hii tona. Hata Cliff kidogo anianze kuniongelesha na kizungu jo.
Eh,
Ay, ay, ay,
Tumemzoea na
lakini anaweza float
ay.
Kiswahili.
mbaya.
Mse wa mtaani wa ghetto na huko ndani.
Huko ndani zenye.
Na, nigga, I'm from the East London. You feel me?
Before COVID ungepatana naye, sasa tungekuwa nimeachia mamambo atenje hapo.
Hata
Kiatu unachukua unaenda unafungia huko ndani kwanza.
kunipata 2013 na walking style yetu mzee, mkono inaenda imetilt hivi.
Style moja.
Lakini mimi ni smart, master. Ile lazima ubalance. Ukienda east when you are east, when you go west you're west guy.
Qatar iliokolea kijana wetu.
Facts.
Na, always be smart.
Niko na swali kuhusu Qatar. Nilisikia story mahali ati
Wana? Wase wana?
wase wana own butchery za pork wanakuanga na ganji sana. Ni kweli?
Z Qatar pork inauzwa, hizo ni rumors are spreading. Qatar pork inauzwa QDC. QDC ni iko under Qatar Airways. So wako na license, au ndio pia wanauza liquor. So you can only get pork from there. QDC ni ya Qatar Distribution Company. So wanaleta tei zinauzwa, lazima uko na license. If you're a hotel and a bar, huwezi, hakuna wines and spirit, hakuna nini. So pork inauzwa pia QDC only. Na kwa restaurants like
So wenye wanauza pork.
So ni branch moja, like branch moja big ama ziko mingi?
no, ni QDC, it's a government. Unaona Qatar Airways, it's owned by the state.
Aha.
Unaona? So kuna Qatar Duty Free, kuna Qatar Aviation Services, alafu sasa kuna Qatar Distribution Company.
QDC. So ndo ukiwa na license ya QDC lazima pia mshahara yako ikuwe level fulani.
Ah.
So unapatiwa license.
Ah.
Ukipewa hiyo license ndo na uko na quota. Si ati unapatiwa ati uko na license unaweza buy pombe ya 10,000.
Yeah.
Hapana. So unapata labda limit yako ni kama 1500.
Lazima ufike threshold fulani.
Unaelewa? So within a month you can only buy 1500, but 1500 is like 40,000 here. Or
Oh.
Wakenya.
35, you understand?
Oh, okay.
So do yao ni hivyo, do yao ni soya yao ni 3500 hapa. So ukiona hiyo limit yako ikiwa ni 1500, ukimaliza you have to wait till the next month.
Hizo rules
Kuna
Wakenya tunaweza umia.
za kuja Kenya si watu wanaweza
Kariobangi
Wakenya
withdrawal.
Distillers, bro, huku Kenya.
Wanaweza saidia, unaona saa hii hakuna ati ma fake alcohol kama huku chini, hakuna mabangu distillers.
Wanaweza dead.
Wakenya tunaweza umia vibaya.
Na nimecheki
Kitu kaa hiyo.
Kuna country ili nini?
huku
Na club zinafungwa saa 8.
Ni country gani hiyo?
Rwanda.
Rwanda waliacha nini? Ku
Gilbey's imetolewa, Konyagi.
Mimi Gilbey's ndio ilinipata, bro.
Lakini Konyagi si yetu.
Pia Kenya King.
KC
Konyagi si yetu.
Ah, hiyo screenshot siko nayo.
Konyagi ni ya
hadi
Hiyo
TZ, but ni katu
people.
ni ya TZ, bro.
ni yetu, but Gilbey's
Sasa sisi tunatengeneza huku tena tuna export Rwanda. Kwani tunachaja aje?
Kariobangi
Brother, usicheze.
International
Mambo ya bangu
Master, lakini
company.
usiguze.
hiyo ni pandemic kubwa, master.
Maze.
sana. Alafu unajua, una imagine hizo ndo vitu sasa tunakunywanga huku jo.
Fake liquor. Alafu unajua pia mtu anauza fake alcohol alipi tax.
Mnajua mmesema
Sasa unaona, so alipi tax alafu bado anakupiga na sumu.
kuhusu hiyo story ya fake liquor. Sijui kama mmecheki. Kuna mzungu fulani I think amekuwa akichill chill ama amekuja akapiga sherehe huku Kenya. Amesema alitwanga tu pombe hivi for 10 days. Ilikuwa noma kwake.
Hazishuki.
Na hata siku hizi unashangaa ni mchele uliwekewa ama ni pombe.
Ni pombe mbaya.
Lakini gava inafaa ifanye massive crackdown, master.
Sasa gava yenyewe ndo wako kwa hiyo biz.
Hiyo haiwezi.
Sasa ni kama venye
Haiwezi fanyika.
Hao officials ndo wako kwa hiyo biz.
Murkomen alisema ati ata fight drugs alafu ma drug lord
Wako hapa nyuma.
Ma legend, unajua ma legend.
ma legend wako nyuma, as in
The last person alijaribu kuwa fight, which ni Saitoti, alinyuria.
ali sha shi wo wo wo.
But no, hao ni bro, ni mnaamua tu as a government. No one is below.
Hii government inaweza amua kweli.
Unajua hii si US. US hakuna team cartel wale unasikiaga ah. Mnaamua kuanzia leo nani anataka pombe fake, mnafanya massive crackdown.
Lakini venye tu mmesema hiyo massive crackdown inafanyika, lakini watu wenye wako hapo hivyo nyuma labda wametoka kuchovya hiyo
Bro, unaita goodwill.
Exact.
asubuhi kabla hiyo time.
Bro, watu wangapi wameshikwa ati kumekuwa na crackdown ya mabangi zimeshikwa sijui Western, sijui wapi, alafu Ngara, alafu
Bro, hata hapa hivi Nairobi wanashikwa na achiliwa.
Unasema mtu naive na believe
ai.
Ai.
in don't be
Don't be naive.
Ai.
naive.
Hiyo ifanyiki.
Unajua kama tuseme umeshika nini worth sijui 30 million, niko sure hiyo yote huenda wapi?
Brother, watu wanachukua na piga sample huko kwa cell huko.
Hao masanse tu wana bro.
Unarudishiwa tu mali yako.
As in, naonanga tu ni ile tu a deal gone wrong.
Absolutely.
Lakini mi niko na swali. Kuna time fulani tulikuwa tunacheki wasee wakishikwa na ngwai, gunia mzima zimeshikwa alafu zinachomeka. Right?
Zinachomeka kama zinachomwa.
Zinachomwa, zinachomeka, zinachomwa never.
Oh.
Ama wanazichoma.
But huwezi zichoma bila nini? Huwezi zichoma bila court order. Huwezi tu shika bangi uchome, si hiyo ni exhibit.
Na kwani hizo vitu tumekuwa tukiona news ni nini, bro?
Hata tusks, unaona zile tusks za lazima.
Ah, hizo nazo tunajua zinapigwa hiyo shughuli.
So ukiona labda ukiona hivyo jamaa alishahukumiwa, then zinachomwa. Juu ukishika si umechoma exhibit.
But ukichoma zinapanda kabisa.
Zinaenda kwa hewa.
Hotbox ingine hatari.
Ay, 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 ay. Meitange hizo taka nazichoma mbaya.
Lakini inaenda kwa atmosphere. Alafu sasa unasema atmosphere yetu imejaa wada shamba.
Alo. Unasikia unaanza tu kusikia njaa.
Ah, inapotelea huko juu.
Munchies.
Unaanza tu mamanchis.
Unaichoma na maji inarudi kwa
Unashangaa kwa nini stock ya kuku inaisha, kumbe ni manyonde huko zinasikia njaa.
zinarudi kwa ground.
Lakini government Anyway.
Kuna boys wangu fulani ako huko Qatar. I guess pia nyinyi mnamjua Slim. Alikuwa upiga masherehe, lakini masherehe zao ni za kijani ama wamejificha jificha yani.
It's illegal kwani kukata publicly?
Kwani ndo nashangaa kama wewe ni foreigner inakuanga illegal.
Huko hii yenye ya kustaga. Ai, si ni ndani, master. Hii hakuna Nakwambia two things.
Ufai kustaga. Kwani unakunywa si ufanye?
You either go drink mali kwa establishment, mali kuna license. Hiyo sasa unapata kama hotel kama Hilton ndo ziko na club. Sasa huko ni hivyo. Utapata Hilton iko na club, Kempinski iko na club yake, unanielewa? So most hotels ndo ziko na club. Au wamekubaliwa kuuza po. Na hao watu wako na license zao. Na hiyo license ukubali kushare na mtu na unakunywa tu kwa keja. Unaelewa?
Kwa room.
Na kwa keja zako, kwa room yako.
So ufai ku iko na marules nyingi. Hiyo license yenyewe hata unaweza nyang'anywa, unaona? Ukiwa nayo. So at the end of the day unapataga watu hujificha kwa nini? Juu bado unajua lazima kaende. Huwezi kaa miaka 2 pia for your mental health. Wewe ushazoea sherehe. So unajua
Utapata withdrawals.
Ni kweli.
huwezi kaa, alafu unajua huko ni mboka mboka mboka. Kuna watu wanapiga tu ma 12 hours, 12 hours, ma 8 hours, unaona? So lazima pia udetach. Kuna hii homesickness, unaona?
Si watu huko
So
So si ni machuo mtu, machuo na ziko.
wanabo. Si watu huko wanabo.
kumaanisha hiyo masaa ingine Slim anaweza kuwa na chizi.
Mimi nakwambia bro, mboka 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 daily unatupa rada hiyo ina iko.
Hiyo piga sherehe mbaya huyu jamaa.
So alafu club zao zinafungwa saa 8. Saa 8 club, ngome imeshika saa 7, sio umezoea kuja club saa 5. Saa 7 tena na 50.
Na kuna helo jua huko.
Ai. Alafu jua yao pia ni moto.
Mambo za Otis jo.
Sasa sama hauwezi function from 10 to 3 kumefungwa. As in no one is allowed to work outside. Ndio ujue ni ngori hiyo Yeah.
10 a.m. to 3 p.m.
Juu sola mzee, hiyo si ni ile ya kudedi. Because wako na mpaka ma notice wanakuandikia hapo heat wave nini, so how to protect yourself. Lakini watu wanapiga sherehe, maklab ziko. Lakini saa mzinga kama JD huku ni ngapi? Kama 8,000, tuseme 7565. Huko mzinga ni kama 40,000.
Kenyan money.
Yeah, so 1000, 1200.
Sasa na hizi maazul zenye watu by ase wa sharp sharp boys.
Azul sasa ni mamiti tano, ma ngiriso mbili huko. So most people don't afford. So watu wengi kunywa bia kwa maklab.
Si tuanze kupeleka people.
This
I think
Na ile yako fulani.
is our sign to work hard.
Na county.
Gani yo?
Kuna ianza na team, nimesahau jina. Kuna mse
Yangu. Yangu.
Torero.
inaitwa
Torero.
Torero.
Mbona umesema yangu mzee?
Omse ni ambassador. Jeko jana na Kirags.
Torero nimeikana na Mexico.
Hata sijui bro, mimi niliona na Kirags, mimi nilijua vizuri.
Sasa alafu bado unajua kuna pombe
Hiyo ni ya Kenya.
Hiyo ni deadly.
zinauzwa, kuna pombe zinauzwa,
Ni ya Juja hiyo. Si Mexico.
Swear.
Ni hapa Juja Distillers bro.
Nova.
Ati kuna pombe?
kuna matei zinauzwa kwa hiyo QDC, niko nakwambia hiyo center, haziuzwi kwa club. Unaona?
Juni.
Wanaanza ma 70 70. Si ni ile ni kama uze Chrome Ibiza, unanielewa?
Oh.
Oh, yeah.
County, so standards zao ni hivyo. So kuna pombe ni kama wameka, si kama huku sasa unaweza enda local ukapata county kwa, unanielewa?
Romy Biz is crazy.
So huko upatagi, kuna pombe utaizipata kwa club yote. So ile pombe ya chini kabisa inakuwa Absolut Vodka.
So ukipatikana umesnikisha pombe, what happens? You get arrested.
Si ukishikwa but it's on a bad day.
Uambiwi ukunywe. Ishe.
Unaona inalinganaga, unajua makarao ni wasi. Pia huko kuna makarao wa Sudanese wakikushika, kuna Mpakistani akikamata, unaona?
Yeah. Yeah.
So most yeah.
So Mwafrika anaweza kuhurumia.
Anakuambia oya maliza tu yote hapo.
Sasa ukiingia ndani si unaenda unapelekwa kotini. Kuna watu wa Kenya wako ndani wengi master, walishikwa wakiuza mashada, malini, tei. So tei watu wengi hurudishwa kwa home. Deportation.
Tei. Na ngwai unashikwa.
Ngwai kuna wanapiga hata 10 years. Lakini wewe kama ulikuwa peddler, lakini si la kuvuta. Kuvuta I think most people deportiwa. So unaendaga unafanywa drug test. Ukipatikana nao kwa system yako venye uliku venye uko.
Unaingia hivyo.
Kuna baga, kuna nini, kuna pass area. So inakuwaga ni msako, wanakuwaga wako wale watakupata master.
Sasa.
Tenje, sijui uliongea na huyu, wanaangalia the frequent, unajua tu. So watu wengi wamerudi.
Damn, kwani ni
So
Mi najua kuna mtu anaweza shikwa na siku ya kwanza tu arudi tu hiyo siku.
high school? Mi hata siwezi survive uko na
kunaweza kuwa tu na
Kuna watu wako, kuna
dead.
Hiyo ndio naongelelea.
watu unaweza pata, kuna watu wanaivaga lakini hawajaishikwa juu most of it ni communication. So they look at, sema wameshika peddler, wanaangalia huyu peddler anaongeaga na nani sana. So unaona, so if you call this person, if you call this person, hii unanielewa?
Wanakujua, wanatrakiwa.
So but unaweza enda upime upatikane pia una. So they are also fair hiyo design. So you're in constant communication, but umeenda umepimwa una kwa system. So they do a drug test. Unaulizwa kwa wewe unavutaga bangi? Hapana. Tuambie ukweli. Sivutangi. Ukipatikana nao kwanza usiumabata lazima. Bado unafika hivi watu. Chini ya waba lakini.
Wala kwani ni high eh.
So unataka kuniambia kuna msee ameshikwa huko anakula miaka zake 10 kwa jela, Wakenya wanadhani akomboka mbaya.
Wako. Wako kondonyo master huko.
Alituacha tumangi pesa.
Ati hatumangi pesa, ameenda kwa familia ingine.
Wako.
Unasikia huko maisha ni mzuri hadi amenyamaza.
Oi.
Watu wanapigaga. So kuna hata mimi nishaipata na mji fulani alikuwa amefanya nini? Yeye aligonga mtu. Gari yake iko na insurance, alikuwa ni dereva. So unajua kampuni ile inakuforce, enda piga wewe fanya tu kazi, fanya tu kazi, unaona? So alikuwa anafanya alipe fine. Fine yake ilikuwa ni karibu 10,000 Qatar riyal. Sio ni 350K huko. So hakuwa na hiyo do.
Eh.
So unafanya nini every day? Aliniambia every day aliserve alikuwa anakatwa 100. So since you're not able to pay, wewe kaa ndani huko 100 days ama 90, sijui ilikuwa 90 days. So for every day hiyo do yenye hukulipa. So alikaa, alitoka hivi akalia, "Wai, mimi nimerudi Uganda huko nimeona moto." Alirudi Uganda immediately.
Na kampuni sinafaa kuwa ndo inasort hiyo stuff.
Alijirudisha tu. Wako bado kuna marogue.
Kwani walimhepa?
Unajua Qatar wamekuwa na history ya, what do you call it? Labor issues, unajua? Unakumbuka hata World Cup ilileta mambo nyingi.
Ah, eh.
So they are still trying to streamline it. Unanielewa? Hawako 100% effective, but they are doing something. Bado sasa kuna marogue companies. Kuna kina Jonito hapo wameenda wamefungua kampuni, our welfare iko chini, unaelewa?
Hawatambui
So they don't know these things. Alafu huko unajua you can't document a lot of things, huwezi, hakuna tu huku ino mara sijui tuma video nini, no.
ati kamera.
So but the government, if you kama kuna, you're not allowed to protest.
Oh yeah?
So huko June 25th ikapigwa huko because they know, unajua huko wamekuwa ni kurushana, unajua kingship yao ni kurushana, so they do not tolerate anarchy, unaona? So wanajua tu the moment citizenry yao itaamka.
Ni hivyo.
Ni hivyo wako cooked.
So that's why watu wao wako fiti. Na unapata sasa, unapata kama Mkatara akiingia, tuseme kampuni yenye niko, tuseme ni Zoza, si ndio? Akiingia senior analipwa kama ngirichuani ya huko, which is like 1.175 huko. Unaona, hiyo ndio nyingi. Bado wanapewa insurance, si insurance, wako na insurance, health insurance, au wanaenda tu na ID kwa OC wanatibiwa.
Oh, ah.
Ako na gari anapewa go loan ya kama 20 years, zero interest. Nyumba zero interest. So unapata kama boy, unaona kama wewe ungekuwa Mkatari, sema na uko na podcast kama hiyo, ungekuwa unaendesha G-Wagon uko easily.
Wow.
You understand? So kazi yao so huwezi complain.
Lakini sasa ndakuwa tu sober.
Unanipata? Wewe uko kwa G-Wagon, wako kwa Jetour, mimi niko kwa V8.
So unaona maisha yako iko poa yani.
Unaelewa? You can travel outside the country. Alafu sahii wa Qatar na passport yao you can go to US visa free. Unaingia tu, una request, unaelewa? So the country works for them. So huwezi enda kwa utaenda kwa road kudu.
Ah,
Wow.
kweli.
Education ukiwa nini, education yao ni free.
Free.
Ukiwa chopi unalipiwa scholarship any university of your choice majuu. So unaona? So most people call them lazy, ati hao Waarabu ni wa lazy. But they are watu wao wanafanya kazi.
Systems zina work yani.
Emir wao wanawafanyia mboka, unaona?
Wow.
So hata emir akipull up na Lamborghini leo hamwezi bonga. Juu uko na G-Wagon yako, unaona? Ndio maana unaona Uarabuni ziko hivyo.
Hey bro, there's levels to this shit, man.
So lakini huku mtu ametokea na V8 kwa barabara pothole, unaona? So you have to complain. So ukiweka citizenship yako fiti master, kuna mtu anabonga. Hawa watu wana
So ukicompare foreigner venye bado UK, US venye u complain na hours nini, ukicompare UK, US na Qatar.
unajua huko do yao iko juu, but pia cost of living yao iko juu. Unaona? UK na US. So Qatar most unapata kama kampuni zuri pia watu. Unaelewa? So unaweza pata kampuni iko na apartment mzima ama they give you house allowance. So watu huishi pamoja. Kama inaweza kuja niishi na Jonito ama au unaweza ama ujilipie, but rent pia ni expense.
But kuna conditions sijui kama wewe umekuwa ama maybe ushaiwaona hizi mavida zenye watu unaona manzee wase wanaishi ni kaa wako kwa dom, wanakaa kwa makeja zingine funny funny tu, haziko
Unaona? Ziko, eh. Watu wanataka pesa. Si nakwambia
Ukuta iko na shimo hivi.
well kept yani.
Yeah.
Yeah, acha tu niseme hivyo
kuna area makunguni ziko huko
Zilikuwa kwa news actually.
manze.
utapata nini ziko, everything is there. Na nakwambia
Yaani wanakubalisha kunguni lakini wakubalishi torero.
unaona, at the end of the day si unajua ni alafu unapata zamani, sijui kama ili change, I don't know if the system changed. Zamani most companies you had to partnership na Mkatari. So unaona? So if you're a Qatar citizen unapatana na Cliff, amekuja amekwambia niaje tufungue kampuni yetu ya cleaning na security. So mkifungua hii kampuni unapata wewe si Mkatari, labda budako ni mkubwa wa jeshi. So hata mkipeleka, si ni ile kujuana tu, but ukipeleka kesi hamwezi pigana na, alafu uko in a foreign land, it's useless.
Yeah. Connections.
Court pia. Alafu unajua once you go to court, you stop working and you stop being paid.
Oh damn.
And you cannot work for more than two companies.
Wow.
ID yako imetaiwa to job. So job yako ikiisha, if you don't find another job within a specific time, you go back home.
Yeah.
So system yao si kama majuu. Unajua majuu ni residency.
Like you're deported. You're deported.
Wow.
No, you have to go back home because hauna kazi na you are tied. ID yako imetaiwa na
The
Kenye
kazi.
company you are working at.
imekuleta hapa hivi eh.
So once your job ends,
Yeah.
Pia stay yako hapo hivi imeend.
unaelewa? So that's the difference between US na UK.
Damn.
So but
Ah, ndo maana huko hakuna immigrants wengi basi.
But Dubai, I think they've changed. Kuna hiyo permanent residency. Qatar pia ziko, kuna watu wenye wako nazo, lakini sasa ni maziwa. So most of the people living there are working, are on work visas. So residency yako iko tied to, but uzuri your residency iko na benefits. Kuna most of the European countries, akina Georgia, unaingia, unaona, ukiwa tu na hiyo residency. But ni hivyo, ziko watu wanalala na yeye madom, room iko na mtu sita. Sina kwambia kuna maro kila mahali kuna manyanganya. Kuna watu tu they still want to steal from you wako. Kuna watu wanafanya kazi hawajalipwa wages 3 months. Ziko. So most agents wa Kenya ndo hudanganyaga watu. Wanakwambia utaenda utapewa food, sijui nini, sijui
Naenda kwa
Eh.
nini.
secretary.
Alafu nenda unalala kwa dom.
Kuna huu boys fulani anaitwa Mutua hapa alikuanga anaambia watu wapange line KICC. Wanawapeleka hivyo into the Gulf countries.
Alafu unajua most of those jobs are free. Kampuni inalipiaga kila kitu. Kampuni inalipaga medical, inalipaga ito nini? Flight. Unanielewa? Hizo za maembassy. So wewe unalipiwa every sawa, unajua, but agents wametake advantage.
Unakuja tu kufanya kazi.
So mimi shida yangu na agents inakuwaga ni sawa, you're making money. But usidanganya mtu ataenda pewa food, atapata sijui accommodation. Unajua accommodation unapicha inaenda Qatar, naenda kulala kwa 1B yangu. No. Most of them ni share. Chakula, hata chakula zenyewe ni majority of the population there is Asian, Wahindi nini. So food yao pia ni watu wanapitia mastani. So mimi nikiona watu wanauza nguo huko ati wanaambiwa waende Uarabuni, you're supposed to go for free. Ndio ukiteseka urudi. Juu pia kuna hiyo kuteseka na there's some people living a good life.
Usikuwe umeshikwa.
Juu most Kenyans, kama the airport inaruniwa mostly na Kenyans, South Africans.
So ulikuwa kwa airport
Me, I was in the airport. So ukicompare airport, unajua airport ya huko ni city. It's like a city juu imeemploy a lot of people. Unaona? So watu walikuwa wanaingia na mabasi.
na
Yaani ni ndio maana ukiona watu wanapigania airport ya Kenya nafaa iwork.
ni kimetropolitan.
Qatar imeemploy a lot of Qatar Airways itself. Sawa, kuna kasema kwamba kuna Qatar Airways, kuna Qatar Duty Free, kuna Qatar Aviation Services, kuna Qatar Aviation and Cater QACC ya kupika kwa mandege, unaona? Ziko kampuni kama saba. Kwa hizo kampuni saba kila mtu ako na makontrakta wake. So unaona kama Qatar Airways iko na contractor wake. Wa security, wa cleaning, wa nini, unanielewa? So unapata airport imeemploy watu kama ngiri 70.
Damn.
Wa?
Na kuna racism.
And it's working.
Racism ya kila mahali.
Like ile mob ile intense.
Hata racism ile racism ni ya si Waarabu. Watu wanasumbua ni Wahindi. Wewe wa Afrika, Jonito amepewa cheo, Mganda anataka kukuletea kichwa.
Ai.
It's not even from the Arabs as people say.
So it's from our own, like nikisema own wa African, eh?
You most of the Arabs, you don't even interact with them, unanielewa? So unapata Muhindi ndo anakuletea, unanielewa? Hiyo kuna hiyo ubaguzi.
Kichwa.
It's more of xenophobic, yani kuna ile inchi inchi, so there's racism, there's a lot of racism.
Eh.
Lakini it's not being done by, funny enough, haifanyi na Makatari. So mi lakini mi unaniambia
So whatever tunaonanga tu kwa mneti na kwanga tu hoax. Tunajaribu ingi kuambia watu wa Qatar ni watu wabaya.
Waarabu, watu wanasumbua, sina kwamba ni hao Waganda, wa Afrika, wa Kenya, au ndo wanaendeleza hiyo, unanielewa?
Eh.
People wana favor, unapata wewe unataka kufavor Mkenya mwenzako, unataka ukipata na Muhindi unataka kumfinyilia,
Kumfinyilia.
Eh.
unanielewa? But most you don't interact with most Qataris kwa ground utapata, si nakwambia wako senior.
Eh. Yeah.
So hata uko better kwenda kesi kwa Mkatari than kwenda kesi kwa, but kuna wale si wote ni wazuri, si kuna few bad apples, lakini most watu wanasumbua tu ni watu wenye wameletwa hapo kufanya kazi, wamesahau huko si kwao.
Mwafrika lazima kuwe na mwenda wazimu tu.
Hao ndo wanasumbuaga watu kichwa. But nikainchi kana work juu unaona kama kulikuwa na, there's a friend of mine alipatikana somewhere tu maliko naishi kwa stairs, alikuwa amecollapse, so he was taken to the ICU.
Bro.
Kwenda ICU wakamwangalia, I think he was even daktari ako anapata pulse, ako anapata heartbeat. So walimpea two time, but eventually wakakuja wakaipata. So he stayed in there for 7 days, sawa, kwa ICU. So guess how much alilipa?
Alilipiwa na kampuni ama?
Free, master. Aliingia, alitoka kama venye umeingia hapa Zoza unatoka. He paid 0 Kenya shillings and he's a Kenya.
Nye system zina work.
So healthcare system yo, master, hata sisi tulikuwa tunaendaga OC sick leave,
Eh?
Unaingia unatibiwa na 1 bob, dawa ni 1 bob 40, 35 bob ya Kenya. 1 shilling. Ukiwa na vitu kama hypertension, dawa yao ni kama 20 shillings, so saba for 2 months, dosage ya 2 months. Na hao ni workers. Sawa.
Watu, sasa na wao
Sawa, Waarabu master si ni majuu. So unaona hata unajua sasa Kenya ukiingia ICU si
eh.
yeah, pay bill, lipa na M-Pesa. Unaona? So nakwambia nchi zina flourish, master, au viongozi wao wanawape
Alafu zinakuja zikifuatana mamita. Wanani.
So venye uliwork for Qatar
Wow.
3.5 years.
Airways 3.5.
Under mimi niko contractor under Qatar Airways. Hata sikuwa direct.
Ukicompare hapa hiyo airport umesema it's a whole city, na sahii venye JKIA wamepeana tenda fulani expandiwe, unaona tuko Vision 2060 ama ni jaba?
Kuna nyota. Kuna nyota.
Inalingana kwanza umepeana kampuni gani under what, kama kuna ma kickback manini, si unajua ni same old shit. Lakini sasa unaona it has to come from the government, nakwambia. Goodwill. Unaona kama Hamad sijui ilidesigniwa na majamaa. Airport ya Hamad mzee, ukiangalia we iko na mpaka orchard, wanaitaga orchard, lakini sisi tunasema forest. Juni tunaitaga iko na mpaka msitu ndani
Walai.
Oh, ni kama kigarden zile big big
waterfall huko zina. Unaelewa? Si ati maji na unaona they have a garden, same concept na Singapore.
zina give ma movie za sci-fi hivi, eh?
Unaelewa?
Eh,
As in ukiingia kwa hiyo airport master, kwanza ni kushtuka. Ni machanel. Si mimi nilikuwa ni malapu za mamarashi marashi, mimi hakuna marashi sijatumia. Hizo ndo zilikuwa galapi yangu.
culture shock nini nini
Eh.
Unaingia ni it's a proper airport.
ukifika hapo.
Unaelewa? If there is a delay, wanapatia watu macoupon, kuna mtu ana communicate na nyinyi. Hakuna siku utapata watu wameng'oa. Ati oh, kwendeni huko mmetuweka hapa siku 2. If there is a delay kama ya 2 days, they take you to a hotel unalala. So unaona, so
Hey, Kenya unaambiwa unalala hapo hivyo kwa sofa mpaka flight next ifike nini?
2 days, huwezi lala kwa airport 2 days master.
Naambiwa tu kaa hivi.
Unaelewa?
Unakaa tu hivi kwa kiti hadi hiyo flight next.
But kuna hotels within the airport.
Ziko so unaelewa, alafu most of it unapata the government itacheza tu, unanipata? At the end of the day unajua Qatar Airways is the pride of Qatar. Unajua Qatar unajua nini? Isipokuwa Qatar Airways, unaelewa?
Yeah.
Kweli.
So for Kenya ukapata Kenya Airways, Kenya Airways hata unafaa fungue koti juu kila siku ni kesi.
Pride of Africa.
Hey bro.
Kesi kila siku, kesi, kesi, kesi.
Uko hapo hivyo kwa kiti, unalalia tu kingumi, unajifunika na kofi, unangojea flight next.
Unaona? Unaona? Juu ukiangalia potential airport iko na hata sasa watu wenye wanafanya airport bado imeemploy watu wengi.
That's crazy.
But unajua Kenya ni route, unanielewa? Unaweza pitia hapo uende South Africa, utoke hapo, utoke SS, uingie Morocco, unanielewa? So iko na massive potential.
Eh.
So investment, unanielewa?
Ziko katikati.
Hiyo investment inaweza airport inatoa watu wengi. So hata mimi niko naona juzi watu wanabishana, niko like nchi yako ina come first. Ndio ma influencer siku hizi pia ma influencer mmekuwa na mambo nyingi master.
Ni juu ya kichele bro.
Mimi unajua nilishtuka kana ma influencer wa Kenya wenye walienda kuinfluence ya Israel.
Hiyo pia lilistuka pia.
Ndio nikajua ganya nyinyi siku hizi mmechacha.
Si hata sahii kuna watu before maandamano, before hii story zote nini nini, walikuwa one term.
Eh? Israel, eh.
Do kidogo washa switch bro, kichele.
Politics is okay, but unajua kuna kuwa na ile threshold ya okay, hii na hapa.
Pesa inabonga walai.
Inayo z.
Sema kama huu ni dem. Sawa. Haezi ingia kampeni ya rape should be legal. Unanielewa? Kuna ile
Absolutely.
Kweli.
easy. Israel mahora movie wamefanya watu wa Palestine, unanielewa? You're
Manze.
Eh.
supposed to have na si ati iliwatoa. Unajua kuna ile mboko unapigaga tunakuona na G-Wagon ke? If you're supposed to sell your soul, basi
They
It makes sense
kuja na pochi nene,
for the
yani.
unanielewa?
fun of the game.
Kuja na pochi nene, usipige.
But mi on my end bado na insist kusaidia politics. Wewe umeona mabeste wako, umeona wasee venye wananyuria na bado unaweka bado hiyo tuta. Na wewe wenyewe tunateseka na wewe. Hiyo ndio kitu pia unajua hakuna kitu na boka unaenda kucomplain venye vitu zimepanda bei na bado chini ya maji unaweka tuta.
Alafu mi sina kwambia nilikuwa napatana na ukiangalia most, unajua most people don't see the bigger picture.
Ni ukweli.
Na nimekwambia angalia Drink Champs, si ni podcast kama nyinyi. How are they living? You understand?
Wote wako na doe.
So watu kuna pake. Nakwambia hata angalia ma influencers wetu, angalia ma musicians wetu, angalia ma footballers wetu, how are they living? Systems haziwork. Sawa?
Kweli.
Hata mpewe 10 million leo, 15 million kesho, bado huwezi zungusha kama systems haziwork. Juu mi nikiona do, if I'm working on a daily basis, kama venye Qatar ilikuwa, mi niliona World Cup game mbili, nilikuwa naweza kuona game za PSG, naweza enda kuona concert ya Travis Scott, nilipia tiko miti 10, Formula 1 nililipa 20,000, unaona? Because I'm working, do inakaa.
Inaingia.
So Hii do ina come back kwa economy na kuja kwako Jonito, kuna ripple effect. Unaona? So but Wakenya waonagi hivyo. So most people wanaona, "Ah, let me just get." So unaona, we've seen a lot of musicians waliimbia hata Kibaki, sahii wako na
Wanapata do.
Wimbo.
Na bado uko na tu ngoma, lakini unaelewa, unajulikana kila mahali
Na hata za YouTube ulipwe venye nafaa.
Maze.
unaingia, master ule si ni Jonito, lakini hauna kitu kwa mfuko. Juu country yako ikicome first, do ina come automatically. Si nimekwambia mimi si nilibuy kiti kwa 20K, watu wakaniambia, "Eh, master, wewe umejitambua," but mimi najua Formula 1 comes once.
Once in a lifetime thing.
Niko na Lewis Hamilton amecrash hapo, huwezi niibia hiyo feeling.
Na ni experience haiwezi kutoka, bro.
Ni ukweli.
Unanielewa? But why was I able to do that? Juu nilikuwa na anmazi. It was not that mimi nilikuwa millionaire huko. But niko kwa pake.
Ni juu uko kwa hiyo system unaweza afford kubuy hiyo stuff na uta feel effect.
Watu wangapi wanafanya kazi hapa? Watu wangapi wanafanya kazi hapa na hawezi enda hata Mombasa?
Maze.
They work monthly. Kila mshahara iko.
Tax ishakata nusu.
Unaelewa? But sasa kunapata watu wako huko, they are earning maybe even not 4,000, 5,000. Mtu ameenda Georgia, ameenda Brazil, ameenda South Africa, amezunguka. Juu kuna nini?
Lakini sasa unajua huku CS wetu anatuambia bora unakunywa Fanta.
Kuna hiyo security. Uko bie.
You're fantastic.
Uko sawa mzee.
The economy is doing wonderfully.
Yes.
Fantastic.
Fantastic.
Uko mweche.
As in, kwani how far gone are we?
No, but what's the problem?
Huyu jamaa anatupima, ametuweigh live.
Unaambiwa we ni sauce juu unakunywa soda.
Lakini ndo ufike hapo.
Wacha nikwambie kitu moja.
Wow.
Mse akiwa opposition hakuwa na waza hivyo.
Let me ask you something. What's the problem? Problem haikuwagi ni hawa watu. Problem si ni sisi.
Watu walichagua.
Who are your most glorified people in Kenya?
Politicians ndo walishajieka hiyo level ya hao ndo wana pull the masses na kusikia.
Wakulio glory. Yeah.
Kati ya mtu kama Olunga na Murkomen, nani anafaa kuwa famous?
Olunga.
Tulunga.
Olunga.
Who is famous in Kenya?
But unaona ni systems ndo
Akina Ichung'wah ndo wako famous.
Ni kweli.
I don't know if you understand.
Yeah.
wameweka systems ziwa favor.
No, it's not system, it's you who have given them that power. You do not ignore them. So ukipewa miti tatu leo utakimbili. Kesho unasahau. Tao tatu yenyewe hata sasa hivi mwezi ingia nao Oyster Bay.
Mtaenda State House.
Si unakwama, kwanza unaambiwa we umekuja kudu nini hapa?
Hata wamefungua runda.
So if you always look at the bigger picture, unaona? Country yako ina come first, then do ina come automatically.
But na feel ndo hiyo system venye unaisema, ukiangalia Qatar maisha yao si capitalistic, ni more of socialism.
Maisha hata ni naweza sema nini?
Ni kaa socialism.
Qatar, we.
Juu kila kitu unafanyiwa ni unaona venye ile aspect ya socialism ilikuwa imewekwa Libya, pia UR,
Hao ni hao.
pia TZ walikuwa Nyerere alijaribu ikakataa. Bora unafanyiwa vitu, like bora una work nini vitu, unajua kuna hiyo unity fulani, but in a capitalistic world, bro, it's everyone for himself. Hiyo ndio shida kubwa.
Na Singapore iko aje? Kwani the Singapore you're comparing it with iko?
Siwezi weka Singapore si capitalistic.
Ni socialism pia. Socialism.
Ndo achieve, ndo as a country ndo mfike level ya kuenjoy fruits za kila kitu from basic needs nini nini, lazima mfike level fulani
You have to stop. Number one first, you have to stop stealing from the public coffers.
True.
Yaani mkono wako aje kukuwasha una deep kwa nini?
na hiyo sasa unaona kwa akili yako kila politician akiingia na hiyo akili ya tusaidie hii country, tusaidie hii country, ai bro, capitalism inaenda unajua nyi wote mtakuwa na level playing ground.
Which is impossible.
Yeah.
I always tell people, si sahi tumeishi, sahi labda si tuko late 20s, wacha tuseme, unanielewa? So in the next 50 years, God knows, labda sitakuwa. Unanielewa? Alafu 5000 Yesu alikuwa kwa dunia how many years ago? 2000, sio? Bado wanangoja kiama. So Musa walikuwa how many years ago? Unanielewa? So mi nasemaga in the short span yenye uko kwa hii dunia, because that's the shortest time, you should be able to enjoy.
Yeah.
Unanielewa? Juu mi sijui ndako kwa ardhi miaka ngapi. Labda ndaka 5000 ndo tarumbeta ipigwe.
Kweli.
Ndo ni am. So Kenyans also, we don't love our country hivyo sana. Ndo si ile video ya corruption is not good. Ushaona ule mzee?
But it doesn't favor you.
But if I'm involved.
Yeah.
At the end of the day, so wale Waarabu walikuja wakarealize I can see ati mimi sisemi wapigagi madeals. But watu wako wakiishi fiti. Nimekwambia ukipiga hata Lamborghini 7 uzipange hivi.
Hata upige deals watu watasikia huko.
Watakuja watachukua picha na yeye amepaki Jetour yake pa.
But unaona Kenya tulianzia from way way back, bro. Our founding father, which ni inahonga jaba. Yeye mwenyewe alikuja kuchukua karibu kila kitu. Unaona hiyo information kidogo ashakuwa puppet. Hii ni stuff maguka wetu walipitia, mababa zetu na madhe, ndao sisi maybe mabro wa bigi, ndao sisi tuna experience tena saa hii.
Tunaipitia sahi pia sisi.
But the thing changed. Unajua kulikuwa na inaitwa nini? Moment 2024, June 25th. It was the first time ever. Unasikia? Hakuna mtu alikuwa anaongoza watu wa kuja kwa rodi. Ilikuwa ni kutoka hapa, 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 hapa.
Kwa wasee ilikuwa leaderless.
Unaelewa?
Yeah.
That was inaonyesha sawa, you might not even Bangladesh before fukuze Sheikh Hasina walifanya kama mara tatu, unanielewa? But kuna kuwaga na routes nyingi, you might go to the streets, then nchi isiwahi recover, unanielewa? But ilikuonyesha Kenyans are now woke. Even now the one term slogan is not even being perpetuated na Gachagua sana. Si unaipataga wapi? Ni watu wanasema youth na unaelewa?
Kila mahali tu, from the citizens.
So two term slogan pia na so people have become politically awake. Watu wako rada.
We needed that 25th ndo ikue.
June, unaelewa? Sawa.
Yeah.
Yes.
It was costly, we lost our brothers and sisters, unaelewa? Mpaka wale hawajaipewa compensation. So unaona? So but at least ili awaken something in us. So hata next year whatever outcome happens, watu wengi watatokea kupiga unaelewa?
Kura.
So tuko pabaya, lakini master, juu
Unaona ni kama utaondokea urudi Qatar.
asiwezi rudi mi home, mi niko home. Live and die in Africa sahi.
Tulishawarniwa na mzae. Sema lazima we have to win because the consequences are unfathomable.
Not for us, but for the opposition.
Hakuna otherwise, bro.
Huyo ndiye alisemaga.
Isipowahi this time ni noma.
Tuko cooked, eh? Ni ukweli.
Bora tu ukumbuke tu hiyo neighbor wako ndo ameishi na wewe tangu sijui lini.
Juu
Kuna jali kani Mjaka ama ni Mkikuyu ama ni ametoka
Na us we can't fight.
Eh.
wapi.
Raundi ni wapigane, master.
wase wanakanjwa.
Ule
Issue ni kwa nini magoons?
Mi naona tu
Pesa itabonga, bro.
sikia ni hivi, goons wapigane na goons. Kama itakuwa ni vita.
kila msee mwenye anadai kuvae waekwe kwa ring.
You fight. No, you will not, I'll not fight Benito.
Wapigane
Mimi siwezi pigana na Kisii, hawezi pigana na Mkikuyu tena.
tujue sawa. Mazee, too
Never. Ni kama
Kuna time
much blood.
kuna goons, they'll fight amongst themselves.
Ni ukweli.
Wamalizane watu wachie nchi.
Issue ni Cliff, tulikuwanga tuna have this same discussion a few weeks ago. Politicians wenye wanadu wanajua citizens sahii hakuna do circulate sahii kwa mabizi.
Ni ukweli.
So Kenya wanadu ni wanacripple economy ile kabisa, alafu wanawapea a drop of hope kiasi tu, ndio muone ni kama vitu zinaanza kuwa kwa kidogo. Hiyo time ikikam magun sasa, unajua ana do, bro, unajua gun ndo afike level ya anataka kuwa 500 ama ruabe aende avuruge sijui kirago kwao ama sijui aende wapi, juu watu wanavurugwa hadi hapa Uhuru Park, bro.
All Saints Cathedral pia niliona.
Hata hapa Uhuru Park, bro, watu wamechill tu, watu wanakaa, mtu anavurugwa tu hivyo tu, msee anapoa ruabe.
Watu, wacha nikuulize swali moja. Wewe ukipewa punch unaweza enda kupiga Sony?
Ndo nasema condition yenye
Au okay, ile.
Like njaa
politicians wanasema conditions zenye hao politicians wamewekwa wameweka
Tutaenda kwa kaloko.
kabrak.
ama hawa mi siwezi, as in mi niko natumia akili yangu nini kila kitu, niko na sound mind, but kuna wale wase wanekwa ndo umse fulani Gaucho alikuwa mokotokota wase wapi,
Kabrak.
Kuna ile hiyo njaa fulani, si ati njaa literally, but hiyo njaa tu ya do.
hata wengine wanachukua machoko.
Watu, wacha nikushow kitu moja. 2025, si ndio? Hii mwaka hakuwa na protest kwa 2026, si ndio? 2025 hata sikuwa, I think nilikuwa naona doa. Siku ya kwanza watu walikuwa walikuja na marungu, walking side by side na masansi, si ndio? Day 2 walikuja walifanyiwa nini?
Au magunzi si maraia sasa, lakini
Na raia. Ndio nakwambia there is hope, ile design ya you might be 1,000 goons but population ya 250 million. Sawa? Juu hizi vitu zinakuwa like mi ya kwanza ile kitu ilinikasirisha kwa zote ni venye waliingia hapa All Saints.
Kwa church manze wase wakidiscuss, yes.
Unaelewa? So hiyo ni church, master, unaona?
Hadi ilikuwa time ya service, bro. Ilikuwa time ya service.
Walikuwa ilikuwanga si service per se,
Ilikuwa meeting.
Oh.
ilikuwa meeting wana discuss vitu tu za gava.
It doesn't even matter. Unajua kuna unaenda kwa UN.
Oh, okay.
Kwa UN kuna vitu pigagi mosque war during war. Mosque huwezi piga.
Eh.
Church, yeah.
Hospitali huwezi piga, church, unaona?
Yeah.
So au magoon waliingia kwa church.
Hiyo ni sanctity ya nchi, master. Unaona ingekuwa mosque, ingie mosque, ingekuwa pia issue. Unanielewa? It's not supposed even to happen.
Ni ukweli.
Yeah.
So lakini kama wako scot free. Unaona? So the police, unajua siku hizi pia walikuja ni wajanja. Executive iko kivyake, police, unajua police is independent now. So hata ukiona maandamano, watu wanasema it's the police, you investigate the police, unaelewa? So the police ndo wamelalia kazi ya because constitution ilikuja karahisisha kazi, you arrest, present evidence, hao watu wafu.
Yo.
Wao unashikaga watu wenye wametukanana, wamefungua pseudo accounts. You are able to arrest someone with a pseudo account. Ujui hata picha yake, umemshika, umempeleka mpaka headquarters. Magoons waliingia kwa church.
Imekuwa ni ngumu.
Picha zao ziko hapa, mavideo ziko hapa, si washike.
Bro, hata achana na hiyo.
Eh?
Waliendea mtu huko Kisumu huko. Wakamleta hadi Nai, bro. Walimpata akidishi.
Akadedie kwa cell. Eh.
Alimpata akidishi tu yani akabebwa.
Na alikuwa na pseudo account, master, hata si alikuwa na run hiyo account, yeye alikuwa one of the people who have access kwa login.
Over 300. Over 300 kilometers.
So mgoon ameingia kwa church.
Hawezi mshika. Aje.
Hakuna goodwill from the national police.
Alafu nilicheki venye vitu zina air out sahii, kumbe hata masanse ndo wanapiga hizi mabizi.
Hakuna.
Bana.
Zinasonga.
Kila squad.
Si, so kumbe goon ni sanse tu, bro.
Walikuwa wamepost ama ilikuwa
Ah, si wenye wanatumwa tumwa kuangusha wase.
iko, unajua hizo vitu zingine, mi hata sina rada, lakini juu
Unajua tuko na truthful man na anashinda akituambia.
allegedly, so tunatumiaga the word allegedly.
Eh, allegedly.
So I don't know, but Kenya trend tunaenda nao, master, tuko babaya. Tunahitaji kupiga U-turn. Hata Singapore si hatutafika.
Ah, kuna kwa hiyo speech ya 2060, hiyo event, kuna sijui kama ni mtu wa Singapore ama Mchina ama nani alikama akatuambia tu real, hii kitu ya 2060 nayo uongo.
In Singapore, I think,
An average person in Singapore is earning sijui 80,000
Dollars as per last year.
na huku ni sijui 2000.
2000.
Hakuna venye, bro.
No, but alisema we can
Ita make sense. Ah, before alinyamazishwa hadi akaitoka.
no, but alisema
Akaambiwa, "Wewe kijana."
we have our own way. Ndio nakwambia, lakini hiyo Vision 2060, unajua mimi niko niangalia hapo nacheka kwa nini?
Ehe.
Ukiangalia watu walikuwa kwa hiyo room wote.
Forum, yes.
Unaelewa? Ama hiyo forum. Hata wale watu walikuwa na sing praises. Unajua si nimekwambia unajua Kenya inafaa ikuwe na work on its own juu tuko na constitution, unaelewa, in place.
Yeah.
Alafu unapata most of the guys walikuwa hapo court cases. Hujaenda kotini kwa nini? Juu hujaipatikana, unanielewa? Na huyu sijui mwingine alianza kuiba 1999, mwingine sijui unanielewa? So if those are the people who are supposed to lead us to Vision 2060, any pipe dreamers.
Tuko cooked, bro.
No, but it's up, because you're supposed to be happy juu 2060 ni 34 years from now.
But unajua
Nitakuwa 60 years, master. Sasa nitakuwa nishakuwa mzee, mimi na
kenye
Ay.
kuchota tu.
inanibamba sahii, okay, as much as vitu venye zina happen, at least kila msee ako aware. Unajua hiyo ndo kitu ilikuwa inatusumbua sana from the previous elections. Watu ulikuwa unakaa na msee hapa, kumbe msee yeye ana support msee fulani chini ya maji, hawezi kuambia siri.
Kura yako siri yako.
Saa hii hakuna mambo ya siri, ni useme kama ni hivi ni hivi, kama si hivi ni hivi.
Eh.
But at the end of it all, Vision 2060 ni possible. Yes, it is possible.
With this government, no.
Corruption, corruption, zero, zero corruption. Hapo hata tutafika 2020.
Si mina
Juu, hebu picture this. Kibaki venye ali launch Vision 2030, kulikuwa na backlash?
yeah.
No, there was no backlash. As in, kulikuwa na critics.
Kulikuwa, of course, from the opposition kulikuwa na
Achana opposition, even from the populace. Yani umati.
but watu walikuwa on for it.
How was the feeling ya umati? Oh, so people were saying, hey, Vision 2030 tutakuwa.
Yes.
But why is this government kitu watakagi hata kusikia? You have to look within yourselves. Unanielewa? So when you're launching something na watu wengi wako like, this is impossible. Because population inaweza peleka Vision 2060 kuwe a fact, unaona? Lakini so watu wakusupport kwa nini?
Bro, si tulijaribu kujipelekesha mambo za finance bill, watu wakaangushwa. So
Unaona? Then the people have not hata si compensate basi hizo familia.
sahii ni kunoma yani.
Then after you've compensated them, then goodwill ingerudi.
Wase walikuwa
Unajua these things need goodwill. Inahitaji watu waache kulitter. Unajua kuna hizo vitu ndogo ndogo, watu waache kuvuka barabara. Hii ya Mosi hii anafanya.
Yeye anafanya wazazi wachukue takataka huku nje.
Qatar huwezi fanya hiyo jokes. Unaona? But pia wewe unavuka barabara na kuna bridge, kwa nini? You understand? It has to be two way. Mosiria is overdoing it, sawa. Lakini pia wewe unafaa. Wewe kwa nini unavuka barabara na kuna bridge hapo?
Juu uko juu utanyongwa.
Unanielewa? So there is huyu atanyongwa huku, ukivuka huku kigongo pia unataka ulipwe.
Kwanza hii underpass hapa Elsilasi.
Unaona? Unaona? So ukiimplement kitu,
Unaingianga na base unataka na soprano.
unaona?
Venye umefinywa.
Sikia, so umeimplement kitu, umeweka underpass, eh? Usijenge tu ati ndio uonekane ulijengaga.
Ulijenga.
Eka ma CCTV basi.
Na makarao.
Hapo kwa hiyo CCTV umeweka, umecreate employment. Kuna watu watakuwa wanakaa kwa hiyo CCTV, hata kama ni makarao.
Absolutely.
Hata basi ukishinda, hauwezi subcontract vitu kama security, juu evidence na tampering. So si umeweka makarao. So haya, siku ya kwanza watu wamepita, ya pili watu wamenyongwa, kesho mapicha zao ziko Citizen, kesho kuna mtu atanyongana hapo.
Hapana.
Sana.
Unaona, so kila kitu kuna domino effect.
Kweli.
But issue ni watu wenye sahii, issue ni hiyo. Unaona watu wataexposiwa, watu waonekane hao ndo wamefanya hivi hivi na hivi, but hawatafanyiwa kitu.
Pia sisi we are very indisciplined, master. Pia lazima pia ukubali.
Hiyo ndo kitu inakataa. Unaona judiciary yetu sijui kunaendaje.
Yeah.
Hakuna mtu anapelekwa hiyo jela, bro. Hakuna end game.
Alafu court cases zinatake long, so unaona ni kama justice delayed ni justice denied.
But hakuna end game. Hakuna end. Hiyo ndo kitu inaboa wasee.
Lakini pia sisi tu we are very indisciplined, master. Wakenya, oh, mi unajua, mi kama na senke sana sana nitoka B naenda tao. Mi ukifika hapo kwa raunda nasemaga, Mungu wangu, walaya watu walitoa wapi driving license? Unanielewa? Uko kwa ile lane.
Nataka kuvuka huko.
Unafaa uende hivi, unaenda kutafuta nini huko? Na most accidents zinahappenigi wapi?
Roundabouts.
Unaona? Juu kila mtu anataka ajigovern.
Ama jams.
Unaona? Si tuna blame huko juu, huko chini tunataka tujigovern.
Ni juu ni tuko,
Unapata watu wanatema mate kwa barabara, wengine wanatupa machupa kwa barabara.
but unaona
Unaona?
Kweli.
ina
Population yetu is indisciplined. Unaona kwambia tuna mira wale watu tunachagua. Ndio maana tunaweza chagua mtu mwenyewe ako na kesi ya child molestation na tunaweza mweka parliament. Tunaweza chagua mtu mwenye ako na kesi ya scamming na tumweke parliament.
Na madara.
Hata kama kesi iko kotini.
Kweli.
Sawa, you're not guilty, no problem. But we have over 50 million ama 20 million unaweza chagua from. But who do you elect?
Alafu kwanza kenye nabo
The worst of the worst.
Sure.
huo mse kwanza walikuwa child molester, niliona sijui anavaa kiti gani huko Rift Valley na huko.
Unanielewa? Hata kama ulienda kotini, unakwambia is no problem, but who, nani alimweka hapo?
Sisi tu.
But nikuulize.
We, me I always ask someone. We kwa kampuni yako Jonito, kama uko na Zoza hapa, ukijua huyu master hapa ni rapist, unaweza muita kuwe board member wako?
Si mimi tu.
Nazi.
But why do we elevate them to higher positions?
Ndio na feel
Alafu we keep complaining, oh, nchi yetu haisongi, nchi yetu haisongi.
unajua ilikuwa isha, unajua ni kaa samaki, bro. Mimi naangalia hii shit kaa samaki.
Maki imeoza yani, yeah.
Ikisha rot from huko juu, ita trickle down tu kwa kila msee. Juu ukiangalia kama for example hao wenye waliscam huo official fulani wa nini wa Rift Valley alikuwa anapeleka sijui wasee na scholarships fulani huko. Aya, sahii kuna huo child molester mwenye big official tu hizo sides, amepelekwa hadi kwa koti, hakuna kitu imehappen. Unajua kungekuwa koti imepeleka huyo msee jela miaka 5 na ikuwe ni jela na ni jela ya ukweli.
Consequence.
But unaona kuonesha sawa, our court system labda iwork sawa.
Judiciary, unaona judiciary ingewwork. Unasema ikiwork kuna ile unaona venye sahii Qatar venye unasema ukishikwa nikivuta bangi najua naenda mtaa. Unajua ukishaeka kwa hiyo fear ama kuna consequences of doing this stuff.
Kwanza vitu kama rape huko ni moto, master.
Ndio kukiwa na kitu kaa hiyo na inafuatiliwa vizuri kabisa, judiciary inafaa ikuwe strong na ikuwe independent design, ikuwe swayed na do ama sijui ati juu hii court case ni ya huyu tunaweza push hadi next year after ashafanya elections.
Zile za kunyongwa ama. Mama.
Unaona vitu ndogo ndogo kaa hizo zita trickle down to guna shikwe, guna anajuana na mkubwa huko, huyo mkubwa ako na amiba mamita mob.
Kweli.
Ndio maana hata mimi napenda the American system juu unaona mtu kama R. Kelly angekuwa Mkenya angekuwa ndani. You understand?
Facts.
Unaona vitu kaa hizo.
Kweli.
P Diddy, P Diddy, you don't care who you are.
So unaona ikianzia huko, leader wako akishikwa unajua so msee hayuko hauko above the program.
Where?
Hiyo ndio kitu nao Kenya hakuna.
Kila mtu ako above the problem. Juu since
Bora uko na do.
Wewe na kichele yako.
independence, sorry, nani ashaifungwa juu ya corruption? Na tunaimbaga Kenya is very corrupt.
Corrupt, corrupt.
Kenya is very corrupt.
Karibu tutoe ngoma.
Unaona?
Billions were stolen.
Kukiwa na wasekao Wasee kaa 10 au wasee kaa 15 hivi.
Yeah. Wako ndani, mnajuaga tu Jonito alibamba kwa
Wako ndani.
Si kuna mmoja lakini
Alikuwa kwa scam fulani nini?
nani?
Nani?
Hakuna, there's no one in Kenya.
ule gavana fulani wa
Sasa
Hakuna.
Kiambu
alitoka.
Oh, alishatokanga huyo kitambo.
alishatoka. Alienda huko akaendelea kunona.
Quickly because of time. Hey.
Ala, nilikuwa nasikia na hiyo ilikuwa PR ati sijui anateseka teseka wapi mzee.
Na nakwambia no, unajua nakwambia mnapiti watu pia.
Jamaa labda alikuwa anachungwa vizuri huko ndani.
Ukisikia venye watu wanabonga, oh, jamaa hafai kuwa ndani, ni politics. Evidence imeletwa kotini. Huyu jamaa kuliko na 200 billion mahali haionekani ilienda wapi? Unaona?
Eh.
The snake ate it.
But unajua kwa nini hufanyika hivyo?
Unaelewa?
Kwa nini hufanyika hivyo? Ah, tuseme for example mi ni Mluya. Aya, Mluya huo mbigi wa side yetu mwenye utu rep amedandiwa, pia wa side yenu amedandiwa. 2 million yangu ni hata ni 4, tuseme 4 million ama hata 2 200 million yangu ni 50 million. Huwa 50 aingie ndani, huyo mwingine akose kuingia. Sasa hiyo ndo maana hizo stuff za ai mtu wetu ni aje anaingia na ule mtu wao hajaingia. Sasa nyi wenyewe mnaanza kubishana ya ufala badala ikue wote
Hiyo shallow mindset.
Msha change point.
waingie.
Yeah, so the bigger and the smaller fish were fry.
Wanakuwa fucked up, bro.
So unapata kama tuseme mimi ni Mkisii mfano, si ndio? Matiang'i alikuwa juu Matiang'i alikuwa Minister of Education, si ndio?
Umecheka.
Haimaanishi mimi nilisoma bure.
Akaingia.
Mimi nilisoma bure.
Eh.
Wazi.
Z.
Tunanipata?
Yeah.
Eh.
Kwanza hata high school sijui nilikuwa nalipa fees sijui 100 ama sijui hata nanela per year. So inamaanisha people, nakwambia Wakenya wako na shida.
Yeah.
We need to accept. Unajua first step ya healing, unakubali yenyewe mimi ni mlevi.
Acceptance.
Eh.
Chupa ni tukubali tuko na shida.
Mm.
So we need to detox. Tuko na hiyo damu ya corruption ndani ya. So tuitoe.
Yeah.
Na electing bad leaders inatoka kwetu. So problem ni nani? Mi hivyo wanne.
Hivi venye tuko.
Mm.
Unaelewa? That's why mtu kama Maraga is a very unpopular candidate.
Yeah.
Kwa nini? He's a honest man. Maraga angekuwa na G-Wagon 6, helicopter 3, angekuwa prospect.
Angekuwa mbaya.
You understand? Hii mindset inatoka wapi?
But ufeel kama vitu saizi na change juu unaona mse kama Sifuna hadi anachangiwa kwa campaign.
Na nakwambia it's a good step, but anapigwa vita na watu wangapi?
Of course.
Na hao watu wangapi wenye wanampiga vita wanateseka ni wangapi? Unajua at the end of the day I always tell people, kama mimi nilikuwa nimeenda juzi Tana River. Si ni kweli? Na Garissa. Wewe kuna siku labda utaitwa harusi, yes, Soni labda amepata Msomali ameenda kumuoa gari.
Garissa.
You'll find yourself one day in any part of the country. So ukienda huko kwa rodi hakuna hospitali, you might get an accident katika hiyo safari.
Mm.
Chances zako za kukufa ni zina depend na wewe kutibiwa, unanielewa?
Eh.
So watu waonagi. So mnaona mimi nakaga tu Nairobi, mimi ni mtu wa Nairobi. So kuna siku naenda Moyale. Kuna siku utajipata Moyale. Mimi ukiniambia leo ningeenda Tana River, singekuambia ningeifika Tana River, unaona? But ukienda Tana River unaona bado kuna watu wanasoma chini ya matent. Unaona? Kuna watu wanasoma kwa tent, master, 21st century. Kwa nchi.
Nilicheki 2026, bro.
Tent. Pepo ile inapiga huko, master.
Na kuna jango.
Ai, hata jacket huwezi anika, ile jacket yako ngumu ya nduthi. Haiwezi kauka, unanielewa? Azini upepo mzee imepiga saa.
Eh.
Au ni watu kwa hii nchi. Na bado kuna mahali kulikuwa na meeting ya helicopter juzi, unaona? As in that's the
Manze.
Mm.
difference between, unaelewa? Na devolution, unaelewa?
Alafu uliona ile picha ya
Na devolution ilikuja devolution ili create 47 counties to solve these things. Na si hata hivyo, sasa kuna kama Eric Omondi, unakumbuka ile video yake, watu wanasoma chini ya mti. Kuna mashule hazina roof, hazina nini.
Si alijaribu kujenga akapigwa nini vita na politician.
Vita. Unaelewa? At the end of the day nakwambia, but Eric Omondi is doing it alone. If there were 47, Eric Omondi is in 47 counties, in 1400 maybe sijui hata wards ama 290 constituencies.
But na
Unaelewa, kungekuwa na hiyo effect. But sasa politics ilikuwa gani ya mafala. Si politics is a boring topic. Okay, hataki siasa, tuongelee Messi,
ati yeah.
Mm.
Ronaldo, tuongelee akina Met Gala.
EPL
Unaelewa, but inatua na nimekwambia sasa hii nyinyi mngekuwa na majiwago hapo nje.
Eh.
Mnaniambia, leo hata siko
system inge
Ama tuhame.
Brazil, unaelewa, because
eh?
Ama tuende Qatar sisi, tuende tukapodie huko.
Tupod huko.
unaelewa, so hata mngekuwa hiyo hata mi
Big up to Hot and Juicy podcast.
Bana jo.
Oh, ni podcast ya huko.
wanasukuma na wajua utanjusi akina Mapetco. Unaelewa? So nyinyi mngekuwa mnapiga nini, unanielewa? So mimi hata kukupata ingekuwa gani shida. Jonito ni mtiaji, wala tuligrow naye ashikagi simu ya. That's my joy.
Yeah.
Mm.
But watu wengi hawaonagi hivyo.
Mm.
Unaona?
I guess ni juu unaona hiyo capitalistic mind, bro. Like bro, mi afadhali nipe niende
But America there's no socialism in America.
but na feel ni
But systems LeBron ni Buddha akiingia mahali.
But unaona system zao zilimekiwa design au wenyewe wateseki, ndio maana walileta slaves before.
Wanateseka lakini America.
Sisemi sahi, unaona foundation yao ilikuwa leta blacks akuja tufanyie makazi, sisi tu enjoy bro.
Lakini wa enjoying LeBron si mweupe, he's a black man.
Sisemi sahi bro, mi nasema
Anasema kitambo.
Kitambo.
foundation years huko time ya nani
Slavery.
Slavery.
akipigana huu mse Luther King, hiyo time akipigana pigana, hiyo time ndo I guess foundation yao ilikuwa inamekiwa
Na Napoleon ama hiyo ni kitambo. Luther King. But walisuffer ama blacks at the cost of building a greater America.
sana bro.
But at least now they're not even being treated fairly.
It will never be equal.
100%. Unaelewa? Because ushamba tu, unajua racism ni ushamba.
Maze.
Kweli.
So unapata, but at least LeBron, Mayweather ni wakiingia mahali people are, unaelewa?
Hata kina Michael, hata Michael Jackson.
Heshima zao lazima wapewe.
Unaelewa Michael Jackson, yani you have to respect me because I'm one of the greatest people in your country. Akina Chris Brown, unaelewa? Rihanna anaweza toka Barbados huko akuja konka. The only thing America imefanya America ikuwe great mpaka wa leo ni hiyo the American dream, where you can leave Kenya and you go and make it in kwa unaelewa?
But unaona before ikuwe hivyo ndio anyone anaweza make it bro.
Kenya tuna
Watu wengi waliteseka ndio kitu ikam.
But wamefika.
Unajua system zishaekwa in place for more than 100 years bro. So ukipata wewe unaingia tu into the system. Unaona venye unasema ukiingia Qatar unaingia tu kwa hiyo system ishakuwa built kabisa bro.
But Qatar hawakukuwa hivyo, you have to understand. Nakwambia ni goodwill. If you have, no, nasema 30 years is enough, master. Si ati iwapeleke American level. Iwapeleke hata three quarter ya Qatar ama nusu. Unaona bado mtakuwa mahali.
But unajua Kenya, hata si Kenya, African countries hatuwezi kubalishwa kufika hiyo level.
Na nani? Whites.
For example, Libya ilikuwanga inaoperate kama Qatar bro.
Hizo ni manini.
Libya kulikuwanga na free education, free healthcare bro, vitu mob sana zilikuwanga free bro.
Hiyo ni story, mtu asikwambie kitu. Ati sijui Western influence sijui nini.
Sijakataa, but ili si ilikuwa, but si hivyo, but si ilikuwanga hivyo, haikuwa long lasting.
It was there. Walikuwa wanapewa do.
Aya, sahii ni Cameroon wameacha kupeleka vitu France, wamesema hatutaki kupeleka raw material zetu. Country kama DRC bro ikuwe stable, iseme itaki ku influence na other countries ni nini, waseme watajisimamia na vitu zao. Unajua kila African country inaweza jitegemea. Another example, Speed alikuwa ni Botswana, alikuwa naambiwa hezi uziwa diamond fulani, ati hii inakwanga imeprotectiwa na the Dutch.
Roads, sijui kwa nini.
Unaona bado tunakontroliwa tu na first world countries.
Yeah.
Tukishajitoa kwa hiyo juu hadi sahii bro, kuna maybe ama politicians wanaoperate na on a puppet role.
Nani ana control? Nani ana control manini? Si ni ma politicians wanakuwa control. Na nakwambia Waarabu kuna watu wako na gas kama Qatar. Kuna Dubai si walikuwa na mafuta yao siliisha. Wakakuja waka change into tourism. Mbona wangeenda kupiganishwa huko? Unajua kama unaweza sasa huwezi enzi ya unaingia kwa nchi una colonize unaua watu 10 million iliisha.
Bado iko bro.
Unanielewa? As in you as a person at France mnaingia mnasema leo tumeotea hii Kenya tunataka kwenda Makuyu tuka colonize iliisha. So na at the end of the day ni our leaders. Huwezi sema tena mambo ati Macron sijui amefanya nini, America hataki.
Bro, DRC sahii hizo raw materials zao na nini ndo
Because nani wanapigana? But nani anauana? Si ni Kirago anapiga Sony ama nani at the end of the.
bro, hiyo kitu but ndo nasema ni kitu ni the same same way na venye sahii kwa side yetu ni sahii kwa side yetu ni goon. Unaona huo goon kwa nini anakupiga? Kwa nini huo goon anaenda hiyo All Saints? Ni juu kichele fulani imewekwa, na hiyo kichele si ati imetoka kwa ati mse wa kawaida, ni kitu inapampiwa from nje.
It's an agenda.
So do you believe, you wanna believe in the Western agenda to
I do.
kuweka Afrika chini?
Mbaya bro.
Si tuko na potential. We can rule if we want to. Ni venye tu whites could never. They'd rather die.
Na wewe?
Pia mi nasimama na hiyo point.
You believe in, maybe sawa, hawezi kuwa
Same another example,
And then we
unatutakia.
acha tuweke South Africa,
can't tunakuja tuna elect leaders wenye wanakuja wanakuwa puppets all over again.
So that
Colonization.
I think ilikuwa tu hiyo nini ya France tu venye Macron alikam ni evident.
It's the colonization in your fucking minds.
Na huyu jamaa aitwa nani huyu wa Traore ni wa Burkina ama
Traore, Burkina Faso.
Burkina Faso eh.
Burkina Faso
Yeah. So unaona at the end of the day,
atapigwa mavita. Unaona pia anapigwa pigwa tu mavita tu,
Lakini naye anapiga pia guerrilla bro.
ana try.
but unajua pia kwa nini pia hao whites will flourish? Si wanakujaga wanawapataga. Ndio white akuja kukuinfluence anakujaga mpata population inakaaje?
Divide and conquer.
Mnaibiana kwanza wenyewe kwa wenyewe. So
Yeah.
Kwa wenyewe.
unaona kuwa divide ni rahisi, anakuja anachukua huyu mmoja anampea maziwa.
Unanielewa?
Alafu anachukua mwingine
So ndo
Si ni same same tactics za
anampea maziwa ikwe tu chacha.
so ndio maana ndio imewashinda.
Eh.
Mbona UAE? Mimi nakwambia UAE wazungu si ati wanapenda Waarabu. Lakini Waarabu walikuja wakaona hapana. Watu wetu unaona?
kwanza.
So utakuja utaorganishana sawa?
But I guess
Juu UAE pia ni nini? UAE US imeisha. Tunaona hata UAE ilikuwa inatumika kubom.
lakini na feel pia hiyo Islam kuna venye pia ilichangia hiyo kuwa pamoja, unaona?
Unanielewa? Qatar tu ndo walileta Qatar ndio dini. Hakuna watu wako na dini kama Afrika, wewe hata usiongelee dini.
Na nasema hiyo
Kwanza kunaona kama Senegal.
kuwa pamoja, hiyo kuwa juu nikiangalia Kenya for example, times za kina Dedan Kimathi, bro. Dedan Kimathi si alisetiwa tu na Afrika tu wenzetu tu.
Ni ukweli.
Like literally kulikuwa na collaborators. Akina Nabongo Mumia hapo anaamua, ai, fuck you all, mi acha nipewe mashamba.
Lakini nikuulize master, si pia Waarabu si pia walikoloniziwa?
Ehe.
Ni manchi tu kidogo ma Ethiopia sijui na mawapi sijui, unanielewa?
But unaona wao walibaki na dini yao, walibaki nayo. Sisi
Walikanyaga tu chini kama wameshikana.
Au si hatuna dini.
tunatumia, bro.
Wewe kwanza labda uligrow kwa Katho, mimi niligrow kwa Catholic.
Ndio nasema hizo ni zimeletwa. Unaona wao walibaki na unaona hiyo ya Gikuyu na Mombi nini.
Oh, Islam, oh, oh, nakuget
Eh.
Tungekuwa tuna practice hizo vitu zetu tu bado.
sasa.
Unaona tuliambiwa hizi vitu zenu ni mbaya.
Oh.
Kwanza kwa history mkisoma mnaambiwa, "Ah, chana na hizi."
So do you think if you had a Kikuyu na akina sa Mungu
Mimi na juu si wote tunaomba
wetu alikuwa anaitwa nani hata nimesahau walai Okay.
hata mimi nimesahau Ngai.
Eh, ngaya.
But nasema si wote at the end of the day, Islam, Kikuyu, Luo, nani, si wote tulikuwa tunaomba the same same God at the end of the day. But sasa mshakuwa brainwashed.
But alikuwa na through different
Si ati nasema ati
Divide and
representations.
Christianity ni mbaya.
conquer.
Eh.
Waliileta wakaitwist design.
For their own benefit.
Hii ndo tunatumia kufanya hivi. Sahii juzi juzi tumeona vida fulani ati Mokorino haizi employ msee ati sijui juu hawaelewani religiously. Umeona hiyo stuff TikTok?
Wapi?
Z.
Bro, kuna Mokorino fulani alisema sijui haizi lipa employee wake sijui juu hajafanya something.
Huyo ni extremist.
Oh, morning devotion.
Yes.
Hao ni ma extremist master.
So unaona ukishafikishwa level fulani,
Kuna mtu anainterpret dini kivyake. So wanasema wazungu walitupia Biblia wakachukua shamba.
si ati Biblia ni mbaya, sijasema ni mbaya, but at the end of the day tuna glorify the same God.
Hello, eh.
God mwenye tulikuwa Dedan Kimathi alikuwa naomba ndo ahepehepe hizo manini. Na sahii wenye tunaomba na feeling the same same person. Ni venye tu tunapewa tu na
Ni venye tu alikuwa na different representations.
Sure.
Ah, hizo ni ma conspiracy theories za watu wa Mark Chan. Alele mtoto.
Acha nikushow. I think hii story ya kujaribu ku break down au mamungu wote wote ni story big na itaisha.
It will never.
Kweli.
Tutaweza anza ku break down saa hii.
Alafu unajua dini is very sensitive.
Itafika hadi kesho asubuhi na tutamaliza.
Sana sana.
Ni complex sana.
But unaona, but na point ilikuwanga unaona venye the Gulf ama Waarabu
Yeah.
Islam ni yao.
Islam venye wameshikana, yeye nani yao nani yao nani yao, unaona
Islam ilitoka huko kwa
Yeah.
washa own it ile kabisa. Hakuna venye anaweza kuwa influence.
But ma Yemen pia sisi ziko na Islam manini. So
The only religion tunafaa kujua ni love.
love, yeah, that's the
That's
Period.
hata hiyo ndo the greatest
Penda tu kila msee na upende tu God.
Maze?
hata ndo the greatest commandment Yesu alituachia.
Absolutely.
ni ukweli.
Love. Yeah.
But sasa usitumie hiyo kenye Yesu alisema kutufinya. Unaona hiyo ndio kitu sasa.
Hiyo ndio kenye inatumika by the saa hii.
Hiyo ndio hawa wana twist.
Yesu alikuja akachange kila kitu akasema the greatest commandment is
Love.
Love.
so if you love me, unanielewa?
Sidify.
Wewe si unajipenda.
Eh.
Unaweza jiibia.
Huwezi jibu.
Hawezi jibia.
Na sawa kama huwezi jibia usiibie msee mwingine.
So everything is, unanielewa, everything is centered around love. Love your neighbor as you love yourself.
Absolutely.
Unaona
So watu dini, watu hakuna mtu anafuata dini master. Hata makanisa si watu waliondokea.
Ai, kitambo,
Yeah, kweli.
Kweli.
Mamisikiti si watu waliondokea.
kitambo.
Au unapata hata ma politician mtu si Muislamu ndo msafa wa mbele.
Kweli.
Church ikikuja ni ma politicians wako mbele. Sasa ni venye Yesu alidedi nini ilifanyika?
Kweli.
Curtain ili
Raruka.
To.
hakuna broker, ni wewe na unaona?
Niwe na Mungu wala.
So makanisa wacha wapige mboka. Unajua kila mtu ako na judgment yake. Wewe huwezi ni judge, mimi siwezi kuja.
Kweli mzee.
Makanisa zipige mboka yao, msikiti wale wanataka kupiga mboka, wacha kila mtu afanye kazi anataka. But at the end of the day, huwezi danganya Mungu.
Ni wewe na Mungu wako. Kweli.
Kuna story fulani nilicheki hapa. Cha nitafute. Ni burial ya, I don't know, I think ni a Luo artist, I
Ule mother. Oh.
Aha.
think. Sasa kulikuwa na fundraiser.
Waka fundraise ikafika 3.9 million.
Aha.
Sasa sikia breakdown ya venye hiyo do ilitumika.
Ehe.
Ama inatumika rather. Hospital bill cleared, hata iko kwa hiyo.
Ehe.
Morgue 51,000.
Aha.
Transport of coffin 7,000. Hearse 45,000.
Aha.
Sound system 140,000.
Sound system. Kwani wameita kina Otis?
Doba lazima.
Agrauchi, Jimani.
Otis ameenda kucheza huko ma Afrotech zake jo.
Kuna mtu alijilea hapo. Endelea.
Ehe.
Aya, A-frame tent.
What is a A-frame tent?
Tent.
Tent ya kisanii.
Ile ya nini?
Hiyo niliona bei yake nilichoka.
630,000.
Mungu.
Tent.
Tent.
Zile refu fulani za wedo
Ngoja.
Hiyo haijalishi masebu
ama?
Hiyo frame tent ni gani?
tuendelee.
Tent.
Ehe,
A-frame hata sijaiona.
Unaijua?
but anyway, zile refu, zile
Hiyo.
Zile big.
Yeah.
ka Kilgoris.
Hey!
Continue.
Aya, videography 150,000. Lazima mfu aonekane vizuri. TV panel 55,000. Lazima. Gravesite 59,000. Family support
Eh?
60,000.
Mungu wangu.
Family support.
Na sound system ni 140.
140 na family support ni 60.
Ehe.
Hey, hiyo ni deadly.
Candle lighting expenses
Expensive.
Eh.
107.
Eh.
Hizo ni mshumaa gani hizo zinawaka?
Check, check. Family support ni 60 Gs, no?
Hizo ni ma street light ama ni mshumaa?
Family support ni 60 Gs.
Bruh, hiyo haifai kuzima.
Candle lighting ni
Hiyo kando ile haifai kuzima.
107K.
107.
That's madness, man.
107,000. Aya, transport logistics
Eh.
Erwabe.
491,000.
He.
Sijui watu wanabebwa na nini.
Eh.
Malimo, mabenz,
Kwani kila mtu anafika huko ndani
Imeisha?
majiwagon.
na chopa, bro?
Bado home repairs 321,000. Security sijui ni ya kazi gani, but security 134,000. Last but not least, hii ndo ilinishangaza.
Eh.
Aha.
Catering
Eh.
One.
Hiyo mita.
1.6 M. Mnakula nini?
Eh, watu lazima wafinye jo.
Kwani mse amededi ni nani?
Bruh.
Ni politician.
No, even at the end of the day.
Wamesema ni nini ya Luo artist?
I think a Luo artist.
At the end of the day, master, huwezi patia family 60,000.
Ngoja.
Eh.
Alafu patia wageni
Hii ndio kitu inanisumbua.
1.6.
1.6.
1.6 million ya chakula. Mtu akule kwao.
Kama kuna sushi, mnaniambia hiyo pesa inaenda kwa sababu what the
Si ukule kwenu.
Kama
hell?
Unafai kuwa na imani, lakini may had.
umeshiba.
No, I don't know if it's true kama kuna Mluo hapa that kuna zile culture zenye usipokula kwa matanga yao mtaongelewa vibaya kwa kiji. Sasa hizo ndio vitu tunafai ku get rid of them.
True, true. Kuna vitu kaa hizo.
Unanielewa? Juu mimi umeniacha na 60K. Sio kama si oble imeisha. Ukishapiga oble mbili umeelewa?
Ndio hiyo.
60K is not impactful for a family that has lost someone that influential. Ndio muweke basi hiyo A-frame 10, tunanielewa? So hata ingekuwa 660 million ningesema basi huyu msanii alikuwa.
Maze.
Unanielewa?
Ebu ngoja, niko na swali. Otis, ng'ombe moja ni mangapi? 50 60.
Basi walibuy ng'ombe 40, master. Hiyo ni 2 million.
Hey!
Ng'ombe 40 ni 2 million. So ng'ombe 20 ni mita, master. So mimi
Lakini
Kai.
nakwambiaje, wewe kula home, kuwa na imani. Unajua Jonito, mimi nisipokula chakula matanga sitaki lawama.
Na si ati ni kila mtu baidhi anakulanga hiyo chakula.
Ya harusi kidogo naweza complain. Ya harusi
Hata
Harusi ni different.
harusi naweza complain, unaelewa?
nini za Kikuyu zinakuwaga si lazima ukule.
Si lazima udishi.
Wasapere unibambaga ni magitheri tukiendaga.
Na mawaru hivi zimejaa.
Unapata
Kuna food ya Nairobi na food ya mtaa.
pilau njeri, pilau njeri, mchele ya white, mchele ya brown, mchele iko na minji, mchele iko na
Food ya keshaji, unaona? So unapata githeri ingine hapo.
Na
Alafu na githeri
Na sikia, na no sikia,
mchele iko na karo tuko
ya mtaa.
sikia,
mwisho.
mokimo.
na no disrespect, no disrespect to any culture.
Yeah.
But at the end of the day lazima tu work on logic. Unaelewa?
Mazee,
Huwezi pikia mtu chakula 1.6 million, master.
kwani mnakula?
Haiwezi, haiwezi walai, haiwezi.
Haiwezekani hiyo.
Unaniacha na 60K.
Alafu na
60 familia ndio inadishi.
Alafu
Natafuna kitu nitadenki.
Wacha
ya hata basi wangekuwa na imani wangetoa hiyo so sita, hiyo so sita, alafu ikuwe 1 million and 60,000, hiyo so sita kwa chakula. Hakuna mtu
Eh.
Lakini hata tunaweza kuwa tumekanyaga sana.
angeuliza hiyo. Family support ni nini 60,000?
Make it make sense pia. 60,000 familia inakula, alafu security inakula 321.
134.
Mtu alikuwa
134, sorry. Haiwezi walai.
Kwani wameita nani?
Kwanza watu wakuja
Haiwezi.
Wameita G4S.
wapigane.
Haiwezi. Hata G4S sidhani wanaweza fika hizo
Azin
Mimi nakwambia hii ya security, wacha watu wakuja wapigane.
maibe walai. Hey.
Kama ni kuvurugana, nani ataleta vurugu kwa matanga?
Unajua nile mambo ya will. Ah, hii familia yangu ikuachiwa mali.
Sasa bro, mimi nakwambia hata
Pa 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 mavita ni nini?
hapo ndio mafamilia zinajulikananga.
nasikia na siko kila committee kuna koga na family member ama labda hii ni friends walitoa, so hatujui.
Kai.
So labda kuna koga na family na kuna ile ya friends. So I assume ni ya friends.
Hii ni total.
Si kuna koga na committee mbili. Mtu akidedi.
Hii Oh.
Kuna kuwaga na committee ya family, kuna committee ya friends.
Alafu kuna meti ya
Friends.
Lakini sasa unapataga kama family iko poa, so family member moja mnaweza mvuta aone tu venye shegla inaendelea.
aingie.
Lakini mostly hawawekagwi juu wanaweza ona doo nyingi imereiziwa tena
Wachizi.
Waanze kutaka.
alete ujanja, waache kuchanga ile pande ya
Ah. Ah, mi ni mchangieni saa hii nikiwa live.
nani haiwezi.
Nikidedi mnirushe kwa mto.
Ay, lakini hapana.
Hiyo chakula nayo imeguza mali na hiyo expenses za familia imeguza mali.
Si yenyewe tunapenda kukula master, lakini 1.6 mimi na njaa.
1.6 Keroma tu.
1.6 hapana bana.
Mimi hata nikakula nikasikia nilikula chakula 1.6 na nilikuwa kwa hiyo matanga naweza sikia vibaya sana.
Alafu transportation ni for so.
Mazee.
Unajua hapo kwa mdifu si ati
Logistics inaweza kuexplain labda mtu ali sawa, but for the food ndo hapana.
hapo kwa mdifu si kila mtu ana dishingi bro. Utasikia kuna mtu anasemanga mi nitaenda hii mazishi lakini kuna venye tumbo yangu haiwezi ingiana.
Mimi nakwambia hata sivyo.
Hapo kuna msee ametenga mbaya.
Mimi nakwambia ni sikia.
Kai.
Mimi sikia mimi ningekuwa chairman wa hiyo committee.
Ni wase hapo kuna ukora.
Si nimkuje mkule githeri mtu wekea gharama.
Hapo kuna ukora.
Heri mtugongage.
Mimi nasemanga
Mimi mahindi, maharagwe na strungi.
at the end of the day
Pigeni muende home.
Hadi hiyo mukimo labda tu kama add-on tu ya
total ilikuwa
3.9.
ati?
mi naona hiyo 3.9 imewekwa tu hapo for sure.
Ya nini?
Niko sure wase waliokota domo basi.
Bro master nakwambia best.
Mimi nakwambia Kenya, venye sasa hivi tunaishi, mimi siwezi ati mtu anaona alisha dead, wewe weke familia aje 60. Wewe ni anachukia familia basi.
Acha nikwambie. Hadi Meja alisemanga ukora kidogo ndio inasaidia. Hapo ukora kidogo
Utapata kwa hiyo committee,
Hiyo ni
ilisaidia walai.
mimi ndo nita handle
mingi.
Kai.
catering. Unapata tu msee kwa hiyo committee nita handle catering.
But I hope ni AI.
Catering ni boma.
Ai bro.
Mimi I hope
Hao ndo anakuja kuketa.
Hizo ni matenda. Yaani wase wanaomoka na nini?
kitu
Na matanga, na burial.
Na burial mazee.
ni fake.
Wapi?
I cannot believe it.
Aje. Umesikia hadi Jonito sasa amesema haiwezi kuwa hiyo 3, labda inaweza kuwa
Watu wakomboka.
Kwa Mangatere.
mingi zaidi.
Ai. Mi lazima niingize kichele yangu smart.
Bro, but food ya 1.6.
Nakuja nakwambia, Cliff, unajuaje, unajua mtu anaweza pika pika food ya waseka wase wako na kupiga 6 song.
Kwanza naweza taka
Hata utapata hata si hivyo utapata hata labda kuna jamaa alifungua kampuni yake ya catering jana.
huyu mtu wa catering kwanza naweza taka kujua ni nani.
Hiyo yote akaichana.
Si mimi
Wa sound akina nani wakakuja, akina Otis wakafungua sound yao.
baya.
Otis pia alikuwa kwa hiyo mboka akafungua sound yake jana.
Hapo kwa food nasikia Mbogo wa Caterers and Co.
Hadi anatafuta playlist ya Kijaka na amejaza Afrotech.
Bro, ukiona kitu sikia. Ukiona kitu imetrend master, inamaanisha I reasonable.
Lakini
1.6 chako. Ai, mimi sijaikula kama hiyo.
sasa acha nikuambie, angalia na hii side ya kichele.
Githeri na soup.
Angalia na hii side ya kichele.
Uski hiyo ni total yote kwa sababu hapa inasema artist and fans wali contribute 1.3, alafu waheshimiwa stroke leaders waka contribute 2 Ms, alafu ingine 467. Yote ni 3.9 yote.
So it's all money. That's madness.
Sasa ndo
That is madness.
Familia tu imekula tu 60 kabaridi walai.
nakwambiaje Cliff, eh?
Guy, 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 guy.
Ukiangalia kama mwanabiashara, najua ni mwanabiashara,
Shika 60 yako safi.
Mimi sikulagi do ya matanga.
kila mtu hapa ni mwanabiashara.
Mimi sikulagi do ya matanga na ya tia.
Sijasema wewe, nasema naangalia hawa committee.
Endelea.
Hawa committee.
Oh, mboka doba.
Ndo niseme na tuko na 3.9, ndo niseme hapo mbele. Tuko na 3.9.
Kwanza
Ai bro, hapo niko sure kuna mita kaa mbili zimekulwa.
Haikosi.
hata kama hawakukula, sawa. But kuna sikia, but kuna fai na voice of reason kila
Allocation ya hiyo do inaonyesha tu. But
Ni
mtu. Si ndio?
allocation ya hiyo do inaonyesha.
ukweli.
So mkipiga budget yenu yote mseme quotation ya Keroma imekuja 1.6.
Na wakustuka bro.
Unasikia unasema no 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 no. Hii hata ikitoka si tutashtukwa. Si unanielewa?
Ndio nasema hawakustuka.
Unasema acha watu wakuje walale njaa.
Unasikia?
Unasikia acha watu wakuje walale njaa, watu waongee viba. Wasemage hii familia ina do. Juu ni culture, ni mambo na culture. So labda kulikuwa na ile oh, watu wasipokula fiti, familia itasemekana. Acha watu waongee, people will always talk. Hata ukibaji, hata ungewakulisha, ungewapeleka Kempinski, watoe hapo bado wangeongea. Unajua kuna mtu bado alisema, niliara sana juu ya kula hiyo chakula, unaona?
Ni ukweli.
There's still someone who complain. So wapigwe githeri yao safi, nyoyo.
But
Nyoyo na strungi, hata uweke sukari. Ni sukari kwa umbali. Wewe enda nje utakula.
askari ni watu wa Nairobi.
Wewe unakuja kula kwa matanga kama nani?
But acha tuulize, Oti, nikuulize. Hizi nini zinahonga siku moja? Bari inahonga shughuli ya siku moja ama ni siku tatu ama siku mbili? So ni
Ni dunda.
But what is unakubaliana na watu kula? Sikia, muulize.
so ni 8 so 8 so.
Muulize wewe unakubaliana na watu kula chakula 1.6. Naona amekataa.
1.6 ni mingi bro.
Sushi boat. Hapo mnafundishwa kutumia chopsticks.
Haiwezi, alafu family unajua family ingepigwa 7 million, alafu Keroma 1.6 tungekuba 60,000.
Hey. Ingekuwa sawa angalau 60 Gs bro.
Lakini hata bado 1.6 ni pesa mingi sana ya
Alafu
60.
Kiroma tu.
wanakutengenezea hadi nyumba. Si unawacha sijui
Hebu acha kwanza.
Nyumba ni 321 sasa, hiyo ndio nimecheki.
Repair 321.
Hebu acha tupige percentage ni ngapi hiyo?
wana repair keja yako smart.
Wewe juu hiyo ni kama
60K.
Bro.
imenikasirisha sana.
Kwani hiyo chakula pia ilikuwa inakuja na oble, bro?
The 60,300.
Hiyo ni 3.75% master.
Ama
At 3.75%.
ni wase wako busy. Ndio nakwambia
Ai.
Oh yeah.
Kuna mtu alifungua kama Kempinski yake hapo kesho, akakuja akasema pole, mimi naweza sema pole kwa familia.
familia yako msee akipass uko tu kwa hiyo committee walai.
Maze.
Lakini ujamaa wa catering huyo, huyo nani nimemuinulia mikono like kai.
1.6. Hii yote pia.
Oh yeah, I am a politician.
Master, yote pia. Dawa hii kitu pia ni will. Kwa will yako naandika mimi sitaki hizo mambo nyingi. Pesa wewe munizike hata kama nina siku 5, siku 4.
Labda akuwa amezeeka sana.
Unaelewa?
I mean, mnichangie saa hii.
Ah. Unaona?
Hiyo masaa ikifika tutajua baadaye.
Master, 1 point
Lakini ndio like 1.6 food na umesema 134 ni 134 security.
sound.
Security.
Hiyo hapa kuna
Na 491 transport.
Ah, transport.
kuvuruga. Ukipoa chapo zako mbili ni una step.
Mi hata sound sikia DJ mgani huko, mi na assume labda alifanya maocha ocha harusi.
Ati hakuna tuniongezee.
DJ mgani wa ocha anapigwa 130 master na sound. Na speaker si ni mbili.
140.
Bro.
Speaker si ni moja ya Ashara, ingine ya Ashara na mic.
Wacha hivyo.
Na DJ anacheza mix ya the
140.
Unajua
bag. Kwanza the bag ziko sahi.
Jonito amekanyaga sana.
Kiatu the bag.
Jonito amekanyaga sana. Amesema chapo ngapi?
Mbili.
Mbili. Brother, ile ni slice ka zile za pizza. Unakatiwa tu hivyo ka quarter, hiyo triangle.
Katie, this is madness,
Mimi nakwambia master
Ukijaribu hivi,
man.
Enda security.
kaa kofi.
alafu unajua matanga za ocha zi ubamba na nini? Disco matanga. Si matanga ni disco matanga.
Kweli, kweli.
Oh, umekuja umeletea watu sound system. We, wacha kupima watu.
140.
Otis Jo, tunaona kazi yako.
Nataka ni kutafuta bro.
Hey, mmeniweza hapo.
Mmepiga mpaka watu wa matanga kweli na imani jo.
Nyinyi wanoma.
Good company najituma.
Hey, ni mbaya.
Lakini master, lakini mindset inafaa change.
But that is crazy, man.
But unaona kwa nini tushafikiria umse amepiga biz?
That is crazy.
Juu inaonekana tu. As in even ndo wasee wa Kenya wana operate.
Swear, government even inatufanya.
Juu mtu anaona hii ni opportunity ya kuibia bro, anaiba tu.
Lakini unaona hata si hivyo. Hata unaona hii yote inaletwa na nini? Si nimekwambia kuna cultures zinakuwa zimetambua mambo ya food. Hata watu wasipokula kwenyu italeta mambo, italeta mdomo, unanielewa?
Sijakataa on ni outrageous amount.
Lakini unaona at the end of the day the people doing it. Si unajua mavijana hatuwezi kubali mchezo kama hiyo. Juu utakaa uone aje.
It makes sense.
Lazima tutapigania hiyo familia.
Huu labda ni labda nimekuja matanga ya best yangu, ni mimi niko kwa hiyo committee ya mzee wa best yangu, unaelewa? Maana kwa committee nasema watu wapigwe 60 Keroma 1.6. Naambia kwanza hapa leo tumefunga. Si kwanza tushakuwa Waislamu, leo ni kufunga.
Mtakaa njaa.
Tunafunga leo.
Leo ni Ramadhani, matanga yetu ni ya Ramadhani. Ni mkuja kama mmeku, leo tumefast.
Naingiza
To
Hey.
kwa tu maji na tende.
mourn the departed. Unasikia? Wanasema to mourn the departed you have decided to fast.
Yeah.
Mkuja kama mmekula.
Period.
Tumalizie hapo.
Maji na tende hapana bana.
Tumalizie.
Watu wa Zoza, watu wa Zoza mnani,
Nilichekia stuff nikashanga. I shouted Jesus.
Watu wa Zoza mnani, mshafungua catering services.
Eh.
Zoza catering services.
Ai, hapa nao tunafungua kila kitu.
Itabidi.
Mbogwa and Co.
Ati Kiragu sound system, alafu Sony security.
Security, wewe.
Bombo kla.
Aya, follow us on Zoza's podcast.
Yeah.
Zoza podcast. Wapi? Oh, everywhere.
Everywhere. Road to 30K subs pale YouTube.
Hello.
Tulikuwa last week tulikuwa 26.4, sasa tuko 26.5.
Woo!
Hiyo 27K manze tu push kiasi.
Maze.
Ndo tumalizie mwaka na hiyo 3K kila mwezi, kila piga hizo hesabu.
30K.
Kila mwezi.
Next year inshallah mtakuwa so mbili.
Oh yeah. Eh. Hello. From your mouth to God's ears.
Tupate pia plaque jo.
Amen.
Tunaonanga tu ya good company huko nyuma.
No. Na msikule pia do ya matanga jamaa.
Maze. Eh. Eh. Ama mtu mnaweza kutu contract pia sisi.
Kwanza
Ama
tunaweza fanya hizo services.
Alafu mkuje mfanye podcast kwa matanga.
We will do wonderfully.
Story ya mwenda zake.
Tunafanya live show.
Mfu.
mnafala guy. Mnafala sikia msema.
Si tuna propose msee.
Story ya mwenda zake.
Guy.
Tunasema msee alikuwa anafanyaje, tulikuwa na moments poa na
Sasa tunaenda kupiga live show kwa matanga. Nyinyi wazimu walai.
Oh, lazima watafute kitu.
Unajua kitu ifai kuwa funny hadi.
Wale mmenimaliza lakini that's so unfortunate.
Even though gava inatubeba sahi. But anyway, peace.
Yes.
We out.
We out.